Unajua kwenye kuishi kila mtu huwa na faraja yake, na kwenye watu ambao katika wanaoishi, mimi na wewe tunaishi, lakini hii faraja ambayo tunaipata mimi na wewe, laiti kama angeipata rafiki yangu Chanki na mke wake, yani ingekuwa vizuri sana, kwa sababu
Haya, umetoka mada yetu naingia kwenye mada ya Chanki, wewe inakuhusu nini?
Chanki ni partner wangu, chake changu, changu ni chake.
Wewe inahusu nini maisha yao?
Mke
Akinyanyasika yeye mwenyewe na familia yake, wewe inakuhusu nini?
wangu, wale wanahitaji faraja. Siku moja naye macho yake akifanya hivi, akifumbua, aone kile kitu ambacho kama nachokiona mimi hapa. Nikisikiliza hivi nasikia kinaita. Kwa hiyo hata na wao wanatamani iko kitu.
Sasa ndo wache watamani hivyo hivyo, si ndo hajapata. Wacha yaani kwanza si ukae ukaongelea masuala Chanki mke wake, Chanki mke wake.
Mke wangu, na wewe hebu nichumu.
Mimi na inahusu nini?
Nichumu basi.
Ushaniharibia siku mimi.
Nichumu.
Msogea.
Mke wangu. Sasa mke wangu lakini hata kukumbatia.
Ushaniharibia siku na niambia masuala Chanki na mke wake inanihusu nini mimi?